Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuhakikisha kuwa kilimo, ufugaji na uvuvi unakuwa wa kisasa na wenye tija kwa wananchi, sambamba na kutoa mchango unaostahili katika kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha azma hiyo ya serikali kuwa inafikiwa, nitoe rai kwa wafugaji wote nchini kuunda ushirika ulio imara ambao utawezesha kupata huduma mbalimbali za mifugo kwa pamoja mkiwa wana ushirika badala ya mtu mmoja mmoja sana. Aidha, ushirika huo pia ulenge katika kuboresha uzalishaji na ukusanyaji wa maziwa, upatikanaji wa masoko pamoja na kuongeza kiasi cha usindikaji viwandani, nao pia unahakikishiwa wana ushirika. Mnapokuwa na ushirika ni rahisi pia kupata hata masoko yake. Leo tumeona namna ambavyo ASAS anafanya jitihada kubwa za kuwatafuta wanaushirika, kuanzisha ushirika wa wafugaji ili wakae pamoja, waendelee kuhudumiwa, lakini wazalishe maziwa kiasi kikubwa na soko lake kupitia ASAS ni la uhakika zaidi. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wafugaji wa mkoa wa Iringa kwa kuwa mfano mzuri wa kuigwa na mafanikio yanayoonekana katika kuendeleza tasnia ya maziwa kupitia ushirika ulioundwa ambao pia unaendelea kusimamiwa.